Ni type ya wanawake wako ambao unaweza yani wife material, ukiangalia labda ni wanawake ambao ni type yako, uzuri wake unamuonaje ukimwangalia?
Ya, sijakaa nika
Ina maana Nandy
namuona, lakini unajua hiyo mpaka sasa, kwa sababu mimi na vigezo vyangu ambavyo hapa kufikiria kuoa nini. Kwanza swala la kuoa ni swala ambalo mimi yani linapita pita hivi, yani sio kama nafikiria sana. Umeona? Kwa hiyo lakini na vigezo vyangu, nikitaka kuoa najua nataka kuoa mwanamke wa namna hii na namna hii. Ina maana mpaka mtu ukimweka kwenye mahesabu hayo, labda mna mahusiano au ndio unaweza kusema hapa naweza nikaoa ama hapa. Sasa mtu yani wewe kama mtu mshikaji wako tu ama mtu mnapishana, tunaweza kumpigia hesabu hizo. Unaweza kama unakosea, labda kuna mtu mwingine anataka kumuoa au yuko kwenye mahusiano naye, kwa nini nifanye kitu kama hiko? Katika amri 10 bwana zinakataza usitamani cha jirani yako. Au sio?
Lakini sasa hivi mpaka uoe, kwani wewe hujaoa pia?
Ya, mimi sijaoa.
Bado yeah, lakini ndo kama ulivyosema plan ya Nandy, lakini ukimwangalia kwenye hizo sifa hizo ambazo ulikuwa nazo katika aina ya wanawake ambao unaoangalia wewe, tukimwangalia Nandy, asilimia ngapi kwamba ni wife material kwako kwenye zile sifa?
She might be above 60%. Yeah.
Lakini ukimnyosha sana faa, lakini ukimwangalia kwanza, unajua Nandy pia ukimwangalia, unajua kuna vitu vingine labda kunyoshana nini,
Yeah, 60 una maana it's above 50, so mzani umeelemea upande mmoja, so it's inside.
kwa hiyo huenda siku moja vinaweza vikajiri kitu.
Inshallah, mambo ya ndoa ni mpango wa Mwenyezi Mungu, na Mungu ndo anajua mimi naweza kumuoa nani ama nani ambaye nimepangiwa na Mwenyezi Mungu. Kama itakuwa ni hivyo, basi hata mimi nitafarijika kwenye hilo, kwa sababu hata mimi I'm not perfect 100%, umeelewa? So ninapompicture mtu ni namna hiyo, tunaweza kuangalia vigezo kadhaa, vingine mtu unaweza kurekebisha.
Hujawahi kutokea ugomvi wote kuhusu wewe na Nandy? Kwa sababu vinavyozungumzwa unatoka naye pia. Nandy pia labda alikuwa ana watu wake, ana nini ana nini, labda haikuletei shida hiyo?
Ya zamani mimi nilikuwa kusema kweli nilikuwa na mind, nilikuwa namuuliza kwa sababu mimi niwaza kama mimi sina ukaribu naye huo, hii story inaanzia wapi? So hiyo lazima unajua, mwanangu vipi, mbona nimeona hii post na hii, mbona hivi kuna shida gani yani, umeelewa? Lakini kwa sababu unajua story saa zingine inaweza ikaanzia kwa mtu mmoja kwa mawazo yake tu, then ina adapt, na saa nyingine mbaya zaidi hiyo ndio inafanya hata mtu akiniona naye kama kipindi nafasi na jambo ni session naye zaidi ya tatu, na ni session za studio ni usiku wa dax. Kwa mtu labda akikuta pale mtu anafanya naye kazi na story kama hiyo, story inaendelea kukua.
Unadhani kati ya wewe na yeye Nandy, nani story imeanzia kwake?
Mimi story haijaanzia kwangu,
Wewe Nandy ndio chokochoko ndio imeanzia kwake.
sina uhakika, lakini ninachoweza kusema ni kwamba mimi story hiyo haijaanzia kwangu, kwa sababu hakuna namna ambavyo mimi na yeye hata picha ya pamoja si tuliwahi kupiga picha Fiesta tu, kwa sababu ndio sehemu ambayo tulikutana yani hivyo tukapiga story mbili tatu. Hatukutani sana kama watu wengine wanavyodhani.
Okay. Lakini mnapokutana kwa hiyo situation inaendelea, mnazungumza nini sasa? Kama umesema umewahi kumpigia simu kwenye mazingira kama hayo, unamuuliza kwenye hili, anasemaje kwa upande wake?
Vitu ambavyo mtu unachukulia poa tu, kwa sababu huwezi kushindana na media, huwezi kushindana na yani vitu ambavyo saa zingine inabidi tuzoee kadri unavyokuwa kimuziki, sababu hii mimi sio story yangu ya kwanza, nishahusishwa na story za watu wengi na hazikuwa na ukweli wowote. Kwa hiyo mimi sasa hivi naionaga hivyo tu, yani mara natoka na fulani hiyo yani
Amalulu. Eh? Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Nandy ni mwanao tu kama unavyosema, kama wanao wengine, si ndio hivyo?
Yeah man.
Okay. Project nyingine tunasemaje sasa hivi? Project za kimataifa, collab.
Vitu vyote vipo. Kuna project nimefanya na producer yule Gemini Major ambao amefanya Tito Mboweni, Cassper Nyovest, na alifanya mashup ya Cassper na Diamond kwenye Coke Studio. Ni producer mkubwa sana South Africa. Nimefanya naye kazi as a producer, na ni producer na ni msanii pia. Na produce pia NSC ya Tshego na nyimbo nyingi tu kubwa za Cassper kwenye albamu yake amefanya.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo pia siwezi kuvizungumzia. Nazungumzia vitu ambavyo labda viko mbioni ama viko karibuni kutoka. Lakini so far watu support sina jambo, tuone itakapofika, then ndio vitu vingine vinaweza kuanzia hapo.
Sasa hivi wasanii wengi wamepunguza kufanya video nje. Hey, tunaona ile ya kwako umeenda kufanya nje.
Yeah.
Kwa nini hilo? Na kuna washikaji wanaonekana kwenye ile video watu fulani hivi wa mtaani.
Yeah.
Ni wa South kule au ni wa Bongo?
Watu wengi kweli wameacha kufanya kazi nje ni kwa sababu madirector wa nyumbani wanafanya vitu bora zaidi. Na ndio maana hata mimi nilifanya nje, lakini nilifanya director wa nyumbani. Kuna mazingira ambayo yalinilazimu kushoot video kule, lakini kiukweli sasa hivi madirector wetu wanashoot video kali kuliko madirector wote Afrika. Naweza kusema Tanzania tuna madirector wazuri kwa sasa hivi, na madirector wetu ndio wanafanya poa zaidi. Washikaji ambao wanaonekana kwenye video ni wengi wao ni wa Tanzania, watatu Waganda na wengine wale wa Zimbabwe, sijui wa Malawi, lakini wote ni ukanda huu. Yeah.
Okay. Kwa kufunga funga interview, labda tuzungumzie tu project yako mpya, unawaambiaje mashabiki wako kwa ujumla na
Mbona wanangu toka sina jambo, ah, sina jambo, ah, sina jambo. Mbona wauni toka sina jambo, ah, sina jambo, ah, sina jambo. Kikubwa endelee kusupport Sina Jambo. Video yake iko YouTube, naweza kwenda YouTube, andika Bill Nass, wimbo unaitwa Sina Jambo, BILLNASS. Support muziki mzuri. Pia link iko kwenye bio yangu ya Instagram @BillNass, BILLNASS. Nenga.